Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, na tunashukuru Taifa Jango'mbe na Zanzibar kiujumla kwa kutupa mwaliko huu wa kuja sisi huku kupata mechi hii, kwa sababu pamoja na siku ya taifa, lakini pia sisi tumepata mechi ya kirafiki. Kama unavyojua ligi imesimama bara, kwa hiyo tumepata mechi ya kujipima nguvu kuelekea kwenye mechi yetu ya tatu ya ligi.
Imesaidia nini kwa timu ya Azam katika mchezo huu?
Wachezaji wamepata match fitness kwa sababu ligi imesimama kwa takriban wiki mbili, kwa hiyo lazima tupate mechi hii moja, na tukirudi Dar kuna mechi nyingine tarehe 30 na Arta Sola, ile timu mabingwa wa Djibouti ambayo ina wachezaji nyota kina Alex Song na Solomon Kalou.
Azam atakuwa siku ngapi hapa visiwani?
Ni leo tumekuja kwa ajili ya mechi na kesho tunarudi Dar es Salaam.
Mashabiki wengi wa Zanzibar wakiwa wana hamu ya kumwona Faisal Salum ndani ya uwanja kwenye ardhi ya Zanzibar, lakini pia kufahamu wapi ambako yupo kwenye upande wa Azam kwenye zile timu zetu.
Fili ni mmoja katika wachezaji ambao waliorodheshwa kwenye page zetu za social media kuwa hatuko naye tena, kwa hiyo Fini sio mchezaji wetu tena.
Kwa upande wa Salula pamoja na wenzake ambao kwa wanakitumikia Zanzibar Heroes hatukuwaona kwenye kikosi hapa uwanjani.
Juzi walikuwa wakitumikia kikosi cha Zanzibar Heroes, lakini shirikisho la mpira wa Zanzibar lilituomba kuwa bado wanahitajia kuendelea kuwa nao kwa siku mbili baada ya ile mechi. Kwa hiyo baada ya kesho ndio watarudi kwenye kuendelea na majukumu ya klabu yao.
Ya, ni mechi ilikuwa ina maana nyingi sana kwetu sisi kwa sababu sisi Zanzibar ni nyumbani. Tumekuwa tukija hapa mara zote, tumekuwa tukishinda mataji yetu mengi hapa. Tumeshinda mataji matano hapa ya Mapinduzi, yani na ndo mataji mengi zaidi ambayo tumewahi kushinda. Kwa hiyo Zanzibar ni nyumbani, lakini hii break ya kimataifa ilikuwa ina maana kwamba bila kuwa na mechi za kirafiki mtakuwa mmefanya mazoezi kwa muda mrefu, alafu wachezaji watakosa match fitness. Kwa hiyo ilivyokuja mwaliko huu tukasema ni muhimu kuja, kwa maana kwamba tumekuwa tukifanya mazoezi, sasa tunapima yale mazoezi tuliyofanya yamebadilisha kitu gani kwenye timu au kuwatengenezea wachezaji level nzuri ya match fitness. Kwa hiyo ilikuwa mechi muhimu sana kwetu.
Msafara ulikuwa na wachezaji wangapi?
Ya msafara ulikuwa na wachezaji 25. Kuna wengine ambao wamebaki kutokana na sababu mbalimbali kwenye timu ya taifa, majeruhi au wameomba ruhusa, na kuna wengine ambao walikuja Zanzibar Heroes, wao hawajakwema kwenye msafara. Kwa hiyo katika wale waliokuja walikuwa 25.
Mashabiki wenu watarajia nini kuelekea mchezo namba 3 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Ya, bado tunaendelea kuimarisha timu, kwa hiyo tutakuwa na jibu la kusema inawezekana baada ya mchezo wa mwisho wa kirafiki tutakaokuwa nao tarehe 30 tutacheza na Ata Solar 7 timu ya kutoka Djibouti. Labda baada ya pale tunaweza kutoka na kitu cha kusema au kwenye press conference ya mwisho kuelekea mchezo ambayo mwalimu ataongea, ndio atakuwa ameshapata picha zaidi ya mchezo, lakini kwa sasa bado huwezi kuzungumza sana kuhusu mchezo kwa maana kwamba maandalizi ya mchezo wenyewe bado hayajakamilika, bado yanaendelea. Ya Yanga ni timu nzuri, wanacheza vizuri, sisi tuna timu nzuri, bila shaka mchezo utakuwa mzuri sana.
Lakini matarajio ni yapi ya Azam kuelekea mechi hizo?
Matarajio hatuna ya mechi, matarajio yanakuwa ya msimu kwa ujumla. Kwa hiyo msimu huu sisi tunawaza sana ubingwa. Lakini huwezi kuwa bingwa kama ushindi mechi moja moja. Kwa hiyo hizi mechi moja moja za njiani tunaziangalia katika mtindo huo, lakini collectively, sio mechi moja kwamba hii mechi tunaumana meno, hapana. Tumetoka kutoa sare na Geita mchezo uliopita, tunatarajia kutengeneza timu vizuri tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo, lakini hata kama mchezo huo matokeo hayatakuwa mazuri sana, mechi bado nyingi mbele. Tunawaza mwisho wa msimu tuwe mabingwa.